Bidada alimwacha mumewe wa ndoa kabisa, kisa kafukuzwa kazi, anaona hawezi kuishi maisha magumu, anataka wanaume wenye pesa. Sasa mwanetu alikuwa na beti, leo baba muhindi katema, mwamba akapiga bonge la bingo. Ikabidi ampe bidada kwanza talaka kabla hajazichukua zile pesa, bidada asije akaja kuzidai. Bidada katikati ya safari akagundua kumbe mwanaume aliyemwacha alipiga bingo la pesa nyingi. Bidada akarudi anataka 50% kwa sababu kipindi mwamba anaubeti ule mkeka ndo kipindi ambacho alikuwa anapitia maisha magumu, kwa hiyo naye alikuwa kwenye hizo shida, anastahili kupewa 50%. Kumekucha tena. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Joe Babel. Ila hii nikwambie mwanafamilia, hii ndo ile ile Movie Bank. So unayeniuliza iko wapi Movie Bank? Hii ndo Movie Bank. Ile akaunti yetu ya kwanza ilipata matatizo, so unajua kazi za watu hizi. So tulikutana na matatizo tukaamua tuhamie huko. So ukiiona gusa alama ya kusubscribe mwanangu, hujachelewa. Na huku pia ndo kama kule, so tunakuwa wanafamilia. Usisahau kushare. Hebu tuendelee na mzigo wetu sasa, twende mwanzo wa story ili uelewe dude jinsi lilivyo, maana ni la moto kinoma noma. Huyu mwamba anaitwa Jose Daniel. Leo kidogo mwanetu viti virefu apate chakula. Sasa wakati analetewa bili, anashangaa kunako gari yake kaja mkewe kaingia na kama anataka kuondoka. Mwamba akakimbia huko huko kwenye gari. Hebu ngoja mama watoto, vipi tena, mbona unachukua gari unaondoka? Bosi akamwambia binti, fata hela huko, unaona watu wanakimbizana, hebu kalete pesa yangu huko. Bidada ikabidi amfuate mwamba huko huko. Sasa mchizi amefika hapa, anamwambia mbona unaenda wapi jamani, mbona unaondoka na gari yangu? Mwanamke anamwambia mimi na wewe tushamalizana, kwanza gari yako au gari yetu, hii gari ni ya kwetu, so mimi na wewe bye bye, na ndo naondoka hivyo. Mwamba akamwambia wewe huwezi kuondoka na gari langu. Yani ndio ikawa imeisha hivyo, bidada amechukua ndinga ameondoka. Na waiter ameshafika, anamwambia mwamba, inatakiwa ulipie bili yako kaka. Jamaa anaishika bili kila akijisachi hana pesa, na akamwambia bidada, samahani sana, wallet niliacha kwenye gari na gari yangu ndo kama vile imeondoka. Bidada akaona sasa wewe utanifukuzisha kazi, so mimi nategemea nitamwambia nini bosi? Mwamba akajisachisachi hapa na akatoa mkeka, akampa bidada mkeka na akamwambia mimi naomba unishikie huu mkeka wangu, nimebeti, nitakuletea pesa yako afu utanipa mkeka wangu. Bidada akaona yani wewe utaniharibia kila kitu, yani unataka kunifukuzisha kazi, bosi mwenyewe ni muhindi, hao wahindi wanazingua kinoma noma da. Yani hakuna namna, mwamba hana pesa, so utamfanyaje? Ikabidi bidada arudi mpaka kwa bosi wake. Bosi anapiga hesabu zinakataa. Anamwambia bidada, kwa hiyo umemwacha mtu ameondoka na pesa, si ndio? Bidada akajaribu kumweleza bosi hajaelewa, na bosi akamwambia bidada, hiyo itakula kwako, tutalamba kwenye mshahara wako, hiyo ni lazima tutaikata kwako, kwa hiyo hilo limeisha. Sasa mwanetu akiwa anatembea kwa mguu kuna foleni, anakutana tena na mkewe huyu hapa. Akamwambia hebu simama simama. Akamwambia shusha kioo tuzungumze. Mwanamke akakidondosha kioo, nikusikiliza unaongea kitu gani? Mchizi akamwambia jamani, kwani kuna tatizo gani? Mbona unaniacha hivi na unaondoka hadi na gari yangu? Kuna matatizo gani? Mwanamke akamwambia mimi na wewe tushamalizana, hakuna namna yote tutaendelea kufuatiliana, naomba ukae mbali na mimi. Jamaa akasema lakini mimi ni mwanaume bado napambana, kufukuzwa kazi sikufanye wewe ukaona kama vipi ndo nikatae, si nitatafuta kazi nyingine au? Mwanamke akamwambia bye, mimi sitaki kuhangaika na wanaume wanaotafuta kazi, nataka wanaume ambao wana pesa ili tuanze kutumia. Mwanamke akawa amejichenga na amemwacha mwanetu hapa, akili haiko sawa, anatembea anaongea peke yake. Mara akakutana na mchizi ambaye ndo alibeti kwake ule mkeka ambao anausikilizia utatiki. Sasa mchizi akawa anamuuliza bosi, hebu ngoja kwanza, hivi umeuangalia ule mkeka nilokuuzia kweli? Unaona ule mkeka nilokuuzia kama umetiki hivi, unazikumbuka zile namba zako? Mchizi akaanza kufikiria zile namba, baba namba ni zenyewe. Alivyozitaja kuziangalia, baba namba ni zenyewe, na mwamba mkeka umetiki, ni dola milioni 3 za Kimarekani. Kiukweli ni pesa nyingi sana. Mwamba alimkumbatia muuza mikeka huyo, anakuambia nimekuwa tajiri, kuda dadeki, nimefanikiwa tayari, nimetoboa, he, nimetoboa. Muda huo akamuona mkewe yupo na bosi wake, akamfuata bosi wake pamoja na mkewe, anamwambia kwa hiyo mke wangu umeniacha, unaenda kutembea na bosi wangu ambaye ameshanifukuza kazi, si ndio? Mwanamke anasema kwa nini lakini unataka kutugasi? Hebu naomba utuache. Jamaa akamwambia nisikilize nikwambie, unajua haya ni maisha tu, vipi kama naweza nikafanikiwa kesho kwenye haya maisha? Unajua sitotaka unisogelee. Mwanamke akamwambia wewe utafanikiwa kwa lipi? Na mimi sitokusogelea, naomba ukae mbali uniache na maisha yangu. Mwamba akaona sio kesi, umeamua hivyo, acha litakalo kuwa na liwe, mimi nikuache uishi na maisha yako. Sasa mshikaji mkeka aliuacha kwa huyu bidada, ikabidi arudi mida hii kwa huyu bidada kuja kumchekecha, ampe ule mkeka, aende akatoe pesa alafu amlipe pesa zake. Sasa alivyofika akaanza kumpiga sound bidada, anamwambia unajua, nilikuahidi kuwa nitakupa pesa na nitakupa pia keep change kwa sababu uliniamini. Sasa nimerudi, lakini hapa nimerudi nataka nikwambie hivi, vipi kama nitakupa milioni 1? Bidada akaona he, milioni 1.
Mbona unataka kunipa pesa nyingi jamani? Nitafurahi kweli. Bidada akafurahi na mwamba akamwambia, sikia sasa, huo mkeka umetiki mwanangu, na huo mkeka ulivyotiki, mimi nataka nikupe 10% ya pesa ambayo inapatikana kwenye huo mkeka. Yani ni kwamba hapa kama vipi wote tumeshakuwa mabosi. Bidada alifurahi kinoma, akamkumbatia mshikaji, aliona wow, tumefanikiwa, tumetoboa maisha. Bosi akawa anamwangalia tu, anamwambia wewe hivi uko serious? Unaacha kazi unakuja kulukaluka hapa. Bidada akamtupia kiapron bosi na akamwambia mimi sitaki kazi, kama vipi baki na kazi yako. Tushafanikiwa tayari huko, sisi tunaenda kuchukua mkeka wetu huko, tumeshawini. Mimi naondoka. Bosi akamwambia angalia binti, usije ukaja kujutia hiki kitu unachokifanya. Binti akasema sitojutia, nina akili zangu timamu. Na binti akaongozana na mshikaji wakawa wanaondoka. Sasa wamefika hapo, wakati wanatembea, mwamba akamuuliza huu bidada, ule mkeka unao? Bidada akasema ah, ule mkeka si nilikuwa nimeweka kwenye kile kieproni. Sasa huku upande wa pili bosi amekichukua hiki kieproni, amekisacha, ameuona ule mkeka, akaona pumbavu, mnabeti tu vijana washenzi, katia kwenye dustbin. Bidada akamwambia mwamba, mkeka kiukweli nimeuacha kule, ngoja nirudi nikauchukua ule mkeka. Sasa ukisikia usitukane mamba hujavuka mto, ndo hii. Bidada alivyofika hapa, bosi akamzuia, hakuna kuingia ndani. Unaingia wapi? Ushaacha kazi wewe, uruhusiwi tena kuingia hapa. Bidada akampita mzee na akamwambia kuna kitu nakitafuta. Haujaona ule mkeka wetu tuliokuwa tumebeti? Kaambia hakuna mkeka wote nilouona. Bidada kuangaza angaza, alitupa kwenye dustbin na akauona. Bidada akauchukua mkeka na akamwambia bosi bye, sirudi tena hapo ndo ulipojichanganya. Bidada huyo akaondoka, ikabidi waondoke huko waende wakayatoe maokoto. Sasa mshikaji akamwambia bidada kuna kipengele kimoja yani kitaweza kikatukata hela. Bidada akasema kipengele gani? Mwamba akamwambia bidada, mimi yule mwanamke ujue ni mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo nikienda kutaka kuichukua hiyo hela, yule bidada atapewa 50%. Kwa hiyo tunafanyaje? Bidada akamshauri kama vipi, mpe talaka, si ana mwanaume mwingine sasa hivi, mtie talaka. Akisha saini talaka tunaenda kutoa hela. Watu haraka haraka wakamtafuta mwanasheria na wakadondoka mpaka pale kwa yule mwanaume ambapo yupo na bidada kwa sasa hivi, yani kwa mume mwenzie. Wamefika hapo, amegonga mlango, mlango ulivyofunguliwa akatoka mume mwenzie. Mwamba akamwambia tunamtaka mwanamke huku, tuna shida naye. Una shida naye ya nini? Kaambia ah, bosi mwache aje, mlete, nataka nimpe talaka ili uwe naye huru. Mwamba akaona oh, kumbe talaka. Kamuita mwanamke, kafika hapa. Dada kufika hapa si anaanza kugoma tena kusaini talaka. Anamwambia mwanaume, hebu jifikirie vizuri, umetafakari kweli kwa umakini hicho unachotaka kukifanya? Mwamba akamwambia mimi nishafikiria bwana, saini talaka tuachane. Mimi nataka uwe huru na mapenzi yako, na mimi nimepata tayari kichenchede, nataka niwe huru na mapenzi yangu. Mwanamke akaanza, kwa hiyo unataka uniache kwa sababu ya huyu waiter, yani mhudumu wa pale restaurant ndo anataka kufanya wewe uniache mimi? Hivi kweli? Angalia usije ukajutia uamuzi wako. Mwamba akasema mpaka sasa hapa nilipo, uamuzi unaojutia ni uamuzi wa kukuoa wewe ambao umeniacha, upo na bosi wangu wa zamani. Unataka nijutie uamuzi gani? Saini. Bidada akaona baridi, lakini sita saini. Ujue mali zote nitachukua mimi, nataka na mimi nipate haki. Mwamba akamwambia sina shida na ile gari, sina shida hata na ile nyumba yetu, chukua vyote, chukua nyumba, chukua gari na kuachia. Mwanamke akashangaa, Jose Daniel, unaniachia vitu vyote, nyumba na kila kitu. Alivyoona anachua vitu vyote, bidada ikabidi tu asaini ule mkataba, kama vipi wachane na hii ndoa, afanye maisha mengine, maana anachokitaka ni hela na mwamba amekubali kabisa kumwachia kila kitu. Sasa hakujua kumbe watu wameenda kumpelekea bomu huko, ameshalipika, aingie kwenye mkenge tu, watu wakachukua hela nyingi zaidi hata hivyo anavyoachiwa. Sasa mwamba ameshamaliza kusaini hapa huu mkataba, ikabidi waondoke waende waka cash out, yani waende wakachukua hizo pesa ambazo tayari mkeka umetiki. Na baada ya kuzichukua wakaja kununua ule mgahawa ambao yule bidada ndo alikuwa akifanya kazi kunako ule mgahawa. Bosi aliuza mgahawa pasipo kumjua bosi ni nani anayenunua, maana alokuja hapa ni mwanasheria tu na wakakabidhiana kila kitu. Sasa muda huu bosi anataka kuonana na huyo bosi mpya, anaduaa kumuona ni yule mfanyakazi wake, yani ndo amegeuka kuwa bosi. Bosi anasema halitawezekana. Binti akamwambia bondoka huko bwana, Wahindi nyie mnazingua miayusho, halitawezekana kitu gani? Ndo tayari nishakuwa bosi hapa na mimi ndo mama kazi hapa, kama vipi unataka nikuajiri au unatakaje? Mwindi akaona mambo yasiwe mengi. Sasa yule mshikaji wetu muuza mikeka kakutana na huyu bidada, anamfahamu kama ni mke wa Jose Daniel. Alivyokutana naye akamwambia, bwana, kuna mkeka hapa, mimi nina bahati ya kuwasindisha watu wakinunua kwangu mikeka, yani huwa inatiki kinoma, njoo nikupe mkeka unaotiki, unaweza ukapata hela nyingi. Mwanamke akamwambia, hebu niache bwana, mimi sio mtu wa kubeti. Mwamba akamwambia, hebu ngoja, au mmeshalizika baada ya kubeti, mmepiga ile yale maokoto ndo hamtaki tena kununua mikeka mingine kwa sababu mshakuwa matajiri? Mwanamke akasema, unamaanisha kitu gani? Mbona sijakuelewa? Jamaa akamwambia, oh, unajifanya hujui. Kwani mwanaume wako si amekula bingo? Sikapiga mzinga, hela zote zile unajifanya kama hujui. Mwanaume yupi huyo unaomaanisha? Mwamba akauliza, kwani una wanaume wengi? Namuongelea yule dogo janja yule nani yule. Mwanamke akamwambia, hebu ngoja. Unamaanisha Jose Daniel? Akasema yes, huyo huyo.
Amepiga bingo, mbona ameshinda hela nyingi? Ameshinda dola milioni 3. Bidada akauliza ameishinda lini hiyo pesa? Mwamba akasema kama wiki mbili nyuma zilizopita, ndo zile zile tarehe alizopelekewa taraka asaini. Bidada akaona hawa wana kumbe wamekuja kunipiga, ikabidi aanze kuwatafuta. Sasa hapa amewakuta wauni wako kwenye swimming pool wanaogelea, yani wanatumia pesa ambazo tayari bidada yeye ndo angekuwa anatumia, tamaa mbele mauti nyuma. Bwana bidada ameenda kuuwasha moto. Jose Daniel, nimekuja hapa. Ehe, unataka kitu gani? Mbona unatuharibia starehe zetu? Nimekuja nataka 50% yangu. Mwamba akauliza 50% ya kazi gani ulifanya? Unadhani sijui? Ninajua kuhusiana na dola milioni 3 ambayo umeishinda. Kwa hiyo mimi kama mkeo halali wa ndoa inatakiwa nipewe 50%. Mwamba akamwambia mimi na wewe tumeshaachana. Bidada akaitoa talaka akasema unaizi kwa sababu ya hii karatasi ndo nachana hapa hapa, hakuna talaka yote niliyopokea kutoka kwako. Mwamba akamwambia pumbavu, umeshachelewa tayari, mimi ni mume wa mtu. Mume wa mtu, nakwambiaje Jose Daniel, tutaburuzana mpaka mahakamani na lazima utanipa 50%. Yani kiukweli sitokuacha, nipe 50% zangu ndo nikuache salama. Jose Daniel akabaki na Alejandro hapa, udada anaitwa Alejandro. Wakaanza kufikiria tunafanyaje mwanangu? Huyu mwanamke unajua akipeleka hii kesi mahakamani ni lazima nitampa 50% ya ile pesa niliyoshinda, kwa sababu kiukweli huyu mwanamke ni mke wangu, so tunafanyaje? Bidada akamwambia sikiliza nikwambie, we tufanye mchezo mimi na wewe kama vipi, tutengeneze ndoa fulani hivi fake ili ionekane kuwa mimi ushanioa kitambo, kwa hiyo anayestahili kupata 50% ya hizo hela ni mke wako mimi, sio yule ambaye ushaachana naye. Mwamba akaona yasi imekaa vizuri. Sasa huku bidada anafuatwa na ule bahasha yake, anaambiwa vipi, umefanikiwa? Kuna pesa yoyote wamekupa? Mwanamke anasema hamna, wanajifanya kama wameoana eti sistahili kupata hiyo hela, lakini hii mechi lazima mimi nitapambania. Mwamba akamwambia lakini uwe makini kwa sababu inaweza ikakupasua kichwa. Unajua sio rahisi kupewa hizo hela unazozitaka. Mwanamke akasema itawezekana bwana, usinichanganye kabisa. Yaani mimi naamini kabisa ni rahisi na hizo pesa ni lazima nipewe. Yaani nakwambia na kuhakikishia hizo pesa ni lazima Jose Daniel atanipa. Yaani mwanamke anaitaka 50% ya mwanaume ambaye alimwacha kisa hana hela. Tamaa gani? Bidada kupoteza muda na mwamba, na ameitwa mchungaji hapa, watu wakafungishana ndoa ya uongo na kweli, ili mradi tu ionekane ni wanandoa, ili ionekane ile 50% haitakiwi kwenda kwa yule mwanamke wa kwanza, inatakiwa ije kwa mwanamke wake wa sasa hivi ambaye yupo naye, maana alipata hiyo 50% akiwa na huyu. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kweli baada ya ndoa kupita. Sasa wana inabidi waishi humu ndani. Akiwa hapa ndani na mkewe baada ya ndoa, mara mlango unagongwa, watu wakajua ndo huyo huyo amekuja, so ngoja nikafungue mimi mkeo. Bidada amekuja kufungua mlango, yule yule mke wa kwanza amefika, yani bi mkubwa. Anamwambia nataka kuongea na huyo Jose Daniel, yuko wapi? Umejuaje kama tunaishi hapa? Ni lazima nitajua, hakuna kitu ambacho atakifanya mimi nisijue, kwa hiyo ujue kabisa najua kama anaishi hapa. Bidada akamwambia ni bora tu uondoke, unajua unamsumbua mume wa mtu, kwani una shida gani? Mara mwamba naye akatokea hapa, na alivyofika akamwambia jamani, nisikilize nikwambie, kiukweli kila mtu ameshachagua maisha yake, mimi nimeshaoa tayari nina mke, ningependa wewe uishi maisha yako, hebu niache, ka enjoy maisha na mwanaume wako, mbona mimi siji kuwafuatilia? Mwanamke anasema hii hapa ni karatasi kutoka mahakamani, kwa hiyo naomba ujiandae tukutane mahakamani kwa ajili ya kupambana na hii kesi, hakika ni lazima nitakuangamiza. Sasa muda huu mwamba akili yani haipo kabisa, kichwa chake kinawaka moto, huyu mwanamke atachukua 50% yangu. Alejandro akamwambia wewe acha kuogopa, ile ndoa tulofunga pale tayari wewe unaonekana ni mume wangu, kwa hiyo hakuna yoyote atakayechukua 50%. Wewe niache hii game nicheze mimi, wewe usikae mbele, acha mimi nikae mbele. Mwanamke akarudi kwenye gari, mwamba anamuuliza imekuwaje sasa, umeshapewa hiyo hela? Mwanamke anasema hamna, wanajifanya kama wameoana eti kama wamefunga ndoa, kiukweli yani wananichanganya kinoma noma na wala hawajaoana. Mwamba anamwambia ngoja nikwambie, unajua ni vyema ili jambo ukaachana nalo, kwa sababu mwamba amesha move on na ameshaoa mwanamke mwingine. So sikae ukawa unafikiria kuwa labda eti atakuoa na wewe au atakupa hizo pesa, ni ngumu sana. Au unamtaka mwamba? Mimi kiukweli nakwambia nazitaka hizo hela, naomba usiniambie hivyo. Mwanamke anakuwa mkali, mchizi akaona usinifokee sasa, unajua itafika wakati nitakuwa sikuelewi kabisa, mimi nataka hii biashara yote iishe, unajua sitaki kabisa hiyo michezo yako. Yani mchizi akawa mkali, maana anaona kama mwanamke mbona kama analeta tamaa. Sasa bwana, imefika mida ni usiku, wauni wanataka kulala. Sasa hawa hawajaoana kiukweli, ila wametengeneza tu kadili ili wamuoneshe yule mwanamke kuwa hawa ni wanandoa, asitake hiyo 50%. Sasa imefika usiku, inabidi walale pamoja, si ni wanandoa.
Bidada kaenda kazi saula zote hizo, kabaki tu amevaa kishati kirefu mpaka hapa. Anamwambia mwamba tupande kitandani tulale. Mchizi akamuuliza tulale hivyo ulivyovaa? He, kwani kuna shida gani? Mimi si ni mkeo. Jamaa akamwambia unamaanisha nini kusema hivyo? Kwani si ni mchongo tu? Bidada akamwambia hebu tulale bwana. Sasa kumekucha asubuhi, baba bi mkubwa kaja na kamera, wameweka ngazi nyuma ya fensi, anarekodi matukio yanayoendelea ndani. Hawa ni waigizaji au ni wanandoa kweli? Tupate ushahidi tupeleke mahakamani kuwa ni waigizaji sio wanandoa. Sasa muda huu bidada anamsogelea mwanaume huko anamshikashika mwanaume, anamwambia bwana hebu niachie. He, bidada akamwambia wewe nisikilize mimi, mkeo anarekodi kule kila kitu, jifanye kama mume wangu hapa tuko kwenye malavidavi. Mwanaume akaanza hehe baby, watu wakashikana shikana hapa, wakapelekana mpaka ndani, yani wakapelekana huko ndani kwenda kulishana chakula. Sasa muda huu hapa bidada anaulizwa vipi, umeona nini huko? Hamna, wanajifanyisha kama ni wanandoa tu, naona kabisa wanajifanyisha eti wanapigana pigana mabusu pale, wanalishana lishana. Kiukweli sio kweli, wale sio wanandoa. Mwanaume akamwambia nisikilize nikwambie, hii inakuwa ni mara ya mwisho. Ni vyema ukachagua kati ya mimi au mshikaji, nijue unayemtaka ni nani. Acha kunichezesha mimi kama mjinga. Hivi unajua kuwa naacha kwenda kazini na kuja kukuleta hapa kufanya ujinga na mimi naonekana mjinga mwenzio. Sikiza, chagua mmoja kati ya mimi au mwamba. Mmoja mwingine aendelee na maisha yake. Bidada amekuwa mkali hapa, watu wamefokeana hapa. Yakaanza matusi, hauwezi kunitisha, utanitisha kitu gani? Mimi napambania 50% yangu, alafu unakuja. Jamaa akamwambia, he basi pambania 50%, mimi na wewe ndo tumeshamaliza hapo. Yaani kama vipi? Bye bye, ishi maisha yako, potelea pote. Mwanamke akaona baridi, wewe ondoka tu, mimi nataka 50%. Mwanamke muda huu tena kaja hapa na karatasi nyingine na akasema nataka kuongea na Jose Daniel. Mwanamke akamwambia kwani wewe shida yako nini? Ongea na mimi mkewe, nitaenda kumwambia mume wangu shida yako nini. Siwezi kukuruhusu kwenda kuonana na mume wangu. Mwanamke akamwambia wewe huwezi kunizuia bwana. Akaingia ndani moja kwa moja. Jose Daniel, hebu toka hapo usome majibu yako haya hapa yamekuja hapa kiukweli. Huyu mkeo kama ni ananichanganya kabisa. Hey, Jose Daniel akatoka, nini jamani? Kwani kwa nini wewe mwanamke hauwezi kuendelea na maisha yako? Ni wewe uliyeniacha mimi, ukachagua wanaume wenye hela. Nimekuachia nyumba, nimekuachia gari, bado unanifuata unatafuta kitu gani? Mwanamke akasema nimekuletea majibu haya hapa, nimepima nimejikuta na mimba, kwa hiyo inabidi uwajibike kwa mimba ulionitia. Hii mimba ni ya kwako. Mwamba akaona sasa hapa mbona kama mambo yanaanza kuwa mengi. Mimi nilikutia mimba. Hapo hapo kile kimke cha pili kikaona basi tena hapa hii ndoa ishakuwa ngumu. Mimi kama vipi hapa basi sipawezi. Na mwanamke akasema inabidi uwajibike. Ujue kabisa nina mtoto wako tumboni na wewe ndo baba. Na sitaki kumlea kabisa mwanangu bila kuwa baba. Kuwa singomaza kiukweli sitotaka. Nataka mwanangu alelewe na baba na mama. Huko mwenye ndoa anataka kuondoka, yani bi mdogo anataka kuondoka kama vipi aiache hii bato, maana anaona hii bato kwake ni ngumu. Mwamba akamshika bidada akamwambia nisikize, niache. Mimi ni mwanamke, sitaki kuwa sababu ya watoto kuishi bila baba, eti mimi nimemng'ang'ania mwanaume. Naomba ubaki na mwanamke wako, mlee mimba yenu, mimi na wewe basi ndo tumeshamalizana. Binti anaondoka. Wakati Mwamba anamzuia binti akamwambia niache niondoke, nisije nikaongea vitu vingi hapa nikaharibu kila kitu. Mwamba ikabidi awe mpole, anaona basi usije ukalimwaga hapa. Na bidada akaondoka. Akabaki bi mkubwa anacheka kweli, anamwambia jamani, Jose Daniel, unajua kiukweli wewe ndo baba wa mtoto. Naomba tushirikiane tuilee hii mimba, tumlee mtoto wetu. Unajua mimi nakupenda kiukweli, nisamee kila nilichokosea. Akamkumbatia Mwamba huku anacheka. Yaani ni kwamba Mwamba ameingizwa kwenye mtego ambao yeye hajajua. Sasa kumekucha leo asubuhi, geti linagongwa. Demu anakuja kufungua, ni yule mwanaume wake wa pili ambaye alienda kuwa naye na akamwacha mume wake wa kwanza. Mwamba amekuja anamwambia kwa nini umefanya ujinga kama huu? Yaani umeenda kumlipa daktari ageuze matokeo ya vipimo kuonekana kuwa mimba ni ya Jose Daniel sio ya kwangu, wakati mimba ni ya kwangu. Sikiliza, huyo ni mtoto wangu mzee, kwenye damu yangu mimi huwa sichezewi. Umenielewa vizuri? Lakini mwanamke anamwambia unaongea kitu gani jamani? Hebu nyamaza basi, usiongee kwa nguvu, utaniharibia kila kitu. Mchizi kaingia mpaka ndani. Jose Daniel, hebu jitokeze huko mzee. Jamaa anauliza nini tena, nini kimetokea? Hey, hamna, usimsikilize huyu ni muongo kabisa, hana maana kabisa, huyu anataka kuniharibia kila kitu, usiondoke wewe. We mwacha ongee. Ongea mwanangu, kuna nini kwani? Huyu mwanamke ni mshenzi, ameenda kumlipa dokta abadilishe matokeo ionekane hii mimba ni ya kwako sio ya kwangu, wakati mimba ni ya kwangu. Mzee amekupiga, hii mimba ni ya kwangu. Jose Daniel akaona we mwanamke hivi kumbe ni mshenzi kiasi hiki. Mzee mwanamke ni mshenzi sana yani, hafai kabisa hata kidogo kabisa. Jamaa akasema oh, hauna nafasi kwenye nyumba yangu hata dakika moja. Sasa hivi, yani sasa hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi nikuone huko nje umeondoka. Jamani Jose Daniel, usije ukanifukuza hivyo Jose Daniel. Ondoka. Ikabidi aondoke tu aongozane na mwanaume wake huyo ndo aende akailee mimba huko, maana hapa kwa Jose Daniel ni pagumu. Sasa.
Sasa alivyotoka nje anaanza kulalamika, sasa umefaidika nini? Umefanya kitu gani pale? Kuna kitu chochote umenufaika, si ndio? Unaona kama umeniweza, umenimaliza. Jamaa akamwambia, mwanamke una tamaa sana. Sasa kutokana na tamaa zako umejikuta umepoteza miamba miwili ambayo ilikuwa ina nafasi ya kukusaidia na kuyaboresha maisha yako. Hatimaye hii miamba miwili yote umeipoteza. So utajua namna gani utaishi maisha yako. Mimi na wewe ndo tushamalizana hapo. Bye bye. Mwamba akaondoka. Bidada akabaki, jamani wanaume mbona mnakuwa hivi jamani, wanaume mna nini lakini? Hajioni kama yeye ndo ana shida, anaona tu wanaume ndo hawana maana. Na anatumbo hapo sasa sijui atalipeleka wapi. Jose Daniel anawaza kweli, Alejandro, ulinipa mawazo kibao ya kutoboa maisha haya alafu umeondoka kwenye maisha yangu kwa sababu ya hiki kimeo. Nitakupata wapi? Mwamba akaanza kuzunguka mji mzima anamtafuta bidada. Hatimaye leo amekuja kukutana na Alejandro. Alivyoonana naye tu, jamani, Jose Daniel, siku nyingi hatujaonana. Mwamba akasema nimekutafuta sana, maisha yangu yote nilikuwa nakutafuta kwa sababu wewe ndo mwanamke ambaye unatakiwa uwepo hapa ili maisha yangu yaende. Bidada akasema mimi niliamua niende nje ya nchi kwa ajili ya kurefresh kwa sababu ilinipiga sana usoni ile iliyotokea na ikawa imenichanganya sana. Hatimaye nilikuwa nimerudi tu hapa. Jamaa akasema kiukweli umerudi kwa ajili yangu. Yaani ni Mungu amekuleta. Siwezi kuishi bila wewe. Alafu kumbuke, unajua sisi ni wanandoa na tushafunga ndoa tayari. Na sikuwahi kukupa talaka. Ile ndoa ilikuwa sio mchongo. Mimi kwangu ile ni ndoa kabisa. Kwa hiyo mke wangu, turudi nyumbani tuyajenge maisha, tujenge familia. Bidada hajachelewa pale pale kamkamata mwamba kiuno, sijui nini kilitokea. Watoto fumba macho. Wakubwa tazama. Ilikuwa sio kipolepole baba. Watu walikamatana pale na ndoa imerudi upya, yani penzi limerudi upya. Mimi naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank. So kwa wale ambao huwa mnaniuliza Movie Bank, wanangu Movie Bank ndo hii hapa. Ile channel yetu ina changamoto, so kama huja subscribe ulikuwa unaitafuta Movie Bank, hii hapa. Bonyeza alama ya kusubscribe, turn on notification bell ili tukiweka mzigo uwe wa kwanza kuambiwa kuwa Movie Bank wameweka mzigo. Asante sana kwa support mnaonipa. Bye bye. Ila ukiendelea kushare kwa wanetu itakuwa ni unyama zaidi. Asante sana wanafamilia.